Tafarra ambacho ni tanzu katika huko kufurahika. Wanapotoa dalili au wanapotoa hoja za kuthibitisha kwamba yafaa kufurahikia mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, huwa wanataja kisa hiki ambacho bwana mwenye Al-Mawsu'atu al-Yusufiyya amewawekea masufi hapa kama dalili, amewekea kwenye kitabu chake katika ukurasa wa 136. Bwana Yusuf Muhammad au Yusuf Khattari Muhammad amewawekea masufi wenzake hapa kisa hiki ili wakitumie kama hoja dhidi ya wale wanaopinga kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nitasoma mimi maneno yake aliyoyaandika katika kitabu hiki Al-Mawsu'atu Al-Yusufiyya fi bayani adillati as-sufiyya kwenye ukurasa wa 136. Anasema inna al-ihtifala bil mawlid an-nabawi ash-sharif ta'birun 'an al-farah was-sururi bil-Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Hakika kukusanyika na kusherehekea mazazi ya Mtume mtukufu au mazazi matukufu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuelezea furaha ya kumfurahikia Mtume al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Kwa kile kitendo cha wao kukusanyika na wakafurahika kufurahikia hayo mazazi matukufu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ile ni kuelezea ile furaha yao ya kumfurahikia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hii ni nukta ya kwanza. Lakini pia katika nukta hii akasema, nataka kuitilia nguvu, anasema waqad intafa'a bihi al-kafiru bihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na kwa hakika amenufaika kwalo hilo la kukusanyika, kafiri ambaye bihi sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu ya huyo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kafiri pia yuko kafiri ambaye alinufaika na jambo hili. Faqad jaa annahu yukhaffafu an Abi Lahab kulla yawm ithnain, zimekuja habari kwamba mambo yalivyo hufanyiwa takhfifu Abu Lahab kila siku ya Jumatatu. Zingatia jambo hili, kafiri amenufaika, alafu imekuja habari ya kwamba kila Jumatatu alikuwa anahafifishiwa Abu Lahab bisababi itqihi lithuwaibata jariyatihi, kwa sababu ya kumwacha huru kwake Thuwaiba ambaye alikuwa ni mtumwa wake wa kike. Imekuja habari, nukta ya kwanza ya kuandika, kukusanyika kwa ajili ya kusherehekea mazazi matukufu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio kuelezea furaha ya kumfurahikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Atilia nguvu kwenye madai haya, anasema alinufaika kwa jambo hilo kafiri. Kafiri alinufaika na jambo hilo kwa sababu ya kufurahikia hayo mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alafu imekuja habari kwamba kila siku ya Jumatatu anafanyiwa takhfifu Abu Lahabi kwa sababu ya kumwacha huru kwake au kwa sababu ya kumwacha huru Thuwaiba ambaye alikuwa ni mjakazi wake. Kwa nini alimwacha huru? Lamma basharathu biwiladati Mustafa sallallahu alaihi wasallam, wakati alipompa bishara ya kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thuwaiba alipompa bishara Abu Lahabi kwamba bwana mkubwa Abu Lahabi, ndugu yako amepata mtoto, kwa sababu Abu Lahabi na Abdullah wote ni watoto wa Abdul Muttalib. Abu Lahabi huyo kafiri mkubwa Aliyetajwa kwenye sura maalum, Suratul Masad, tabbat yada abi lahab wa tab. Huyo Abu Lahab, huyo Abdul Uzza, yeye na babake Mtume sallallahu alaihi wasallam ni baba mmoja, tofauti zao ni mama. Abdullah na mama yake na Abu Lahab na mama yake, lakini baba yao ni mmoja. Sasa tayari Abdullah ashafariki ndugu yake. Sasa alipojifungua mama yake Mtume sallallahu alaihi wasallam kumzaa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mjakazi wa Abu Lahabi anaitwa Thuwaiba akenda akampa bishara ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba yule mke wa ndugu yako amejifungua, kwa hiyo umepata mtoto, mtoto wa ndugu yako. Akampa bishara hiyo. Kwa hiyo alipopewa bishara hiyo, kwa ile furaha ya kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Abu Lahabi akamwacha huru yule mtumwa wake, akamwambia kuanzia leo wewe uko huru, si mtumwa tena, wewe ni muungwana. Tumeelewana? Alafu akaweka namba pale kwamba habari hii ukiitaka utaipata kwenye Sahihu al-Bukhari juzuu ya 3 kurasa ya 363, pia katika Ar-Rawd al-Unf katika ya As-Suhaili juzuu ya 5 kurasa ya 192, na Fathul Bari juzuu ya kwanza kurasa wa 124. Akatoa ishara kwamba habari hizi ni habari za uhakika, mpaka kwenye Sahihu al-Bukhari zipo. Sasa ukishatajiwa kwamba katika Sahihi Bukhari habari hii imekuja na Abu Lahabi amefurahika, amenufaika kwa kuwa anahafifishiwa adhabu kila siku ya Jumatatu. Ananufaika yeye Abu Lahabi kafiri kwa sababu anahafifishiwa adhabu kila siku ya Jumatatu. Sababu ya kuhafifishiwa adhabu ni kwamba yeye alifurahika kwa kumwacha huru mtumwa wake, wakati mtumwa huyu wa kike alipomletea habari za kufurahisha za kupata mtoto, kwamba ndugu yake bwana Abdullahi amepata mtoto. Kwa hiyo ukipata habari hizi kwamba ziko katika Sahih Bukhari, soma katika Fathul Bari. Hakutaja kitabu cha kisufi cha ndani ndani huko kwamba habari za kisufi hizo. Atakutajia Sahih Bukhari ambayo wewe waamini kwamba ni asahu alkutubi baada kitabillah min alkutubi almusannafa, asahu alkutubi min alkutubi almusannafa. Kuna alhamdulillah, basi habari imethibiti. Wajibabadua vipi? Haya, tuache habari hii itakiwa ibaki kwenu, alafu tuangalia ni kweli hivi inavyosemwa au la. Kisha akaendelea akajenga hoja, kwa sababu zote zinazofuatia hapo ni tanzu ya haya ambayo ameeleza. Akasema waqala Imamu al-Qurai al-Hafidh Shamsuddin Ibn al-Jazari rahimahullah ta'ala fi kitabihi Urfu at-Ta'rif bil-Mawlid al-Sharif, qad ru'iya Abu Lahab ba'da mautihi fi an-nawm. Anasema, amesema al-Imam Imamu al-Qurra al-Hafidh Shamsuddin Ibn al-Jazari rahimahullah ta'ala katika kitabu chake hicho anasema alionekana, aliotwa Abu Lahabi baada ya kufariki kwake huyo Abu Lahabi usingizini, aliotwa usingizini huyo Abu Lahabi baada ya kuwa ameshafariki. Faqila lahu, akaulizwa ma haluka, ni ipi hali yako, uhali gani? Faqala fi an-nar, akasema mimi niko motoni. Faqala fi an-nar, akasema mimi niko motoni. Ana kainun fi an-nar au ana mustaqirrun fi an-nar, wal iyad billah, mimi ni mwenye kutulizana huko motoni, naadhibiwa, wal iyad billah. Illa annahu yukhaffafu an kulli lailati ithnaini bi'itaqi Thuwaibata, isipokuwa ni kwamba mambo yalivyo, yukhaffafu anni, ninakhafifishiwa mimi, kulla lailati ithnaini, katika kila usiku wa Jumatatu, bi'itaqi Thuwaibata, kwa kule kumwacha kwangu huru Thuwaiba, indama basharatni biwiladati nabii. Akaeleza jambo. Sasa haya anasema yameelezwa na Ibn al-Jazari katika kitabu cha Maulidi, lakini Muhammad bin Alawi al-Maliki Katika kitabu chake Haula al-Ihtifali bil Maulid kwenye ukurasa wa 8, yeye amesarihi wazi, huyu amevunga vunga kidogo, kataja kile kisa kwenye Sahih Bukhari, alafu akahama akaenda kwenye kitabu cha Maulid, kwamba katika kitabu cha Maulid kimetaja hivi. Alawi al-Maliki amekwenda direct kwenye Sahih al-Bukhari akasema maneno kama haya, anasema faqad jaa fi al-Bukhari, kwa sababu huyu pia naye ananukuu kutoka kwa Alawi al-Maliki sana tu, kama anavyonukuu mwenye As-Sa'iqa kutoka kwa Muhammad Alawi al-Maliki. Amewafungulia Muhammad Alawi al-Maliki, amewafungulia Sufia milango ya shubuhat, wakawa wanaogelea wanajimwaga huko, alafu wakiandika mara nyingine hata hawasemi kama wamenukuu huko, wachota tu chota tu, lakini ukiangalia ibara utakuta zawawana na ile mwenye Sa'iqa yeye husema wazi kwamba sema Alawi al-Maliki, mpaka akamtungia kasida ya kumsifu na kukisifu kitabu chake. Sasa huyu anasema faqad jaa fi al-Bukhari, imekuja katika Sahihu al-Bukhari annahu yukhaffafu an Abi Lahab, kwamba mambo yalivyo kukhafifishiwa Abu Lahabi kila yaumi ithnaini, kila siku ya Jumatatu, bisababi itqihi li Thuwaibata, kwa sababu ya kumwacha kwake huru Thuwaiba, lamma basharathu biwiladati al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam, wakati alipompa bishara ya kuzaliwa al-Mustafa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha akaendelea kusema wa hadhihi al-qissatu rawaha al-Bukhari fi sahihihi, na kisa hiki amekipokea al-Imam al-Bukhari katika sahihi yake, au fi sahihi fi kitabi an-nikah, wa naqalaha, angalia sana katika talbis, wa naqalaha al-Hafidh Ibn Hajar fi al-Fath, na akakinakili al-Hafidh Ibn Hajar katika al-Fath. Ibn Hajar hajanakili, Ibn Hajar ameisherehesha Sahihi al-Bukhari, si kwamba kanakili kule kutoka kwenye Sahih Bukhari akaleta akatoa maelezo. Yeye ameisherehesha Sahih al-Bukhari. Sasa kusema akakinakili si ibara ya kielimu hii, na wanachuoni wengi wamemkosoa katika maelezo yake, inaonekana ni ghishi kutoka kwa takthiri za maraji, kukithirisha vitabu. Kisha akasema wahia, na kisa hicho, wa in kanat mursalatan, kijapo kikiwa ni mursala. Hapa anataka kujificha mahali fulani mtapaona. Anasema na hicho kisa hata kama kikiwa ni mursal, illa annaha maqbulatun, isipokuwa ni kwamba kisa hicho ni chenye kukubaliwa. Kisa hiki kinakubaliwa hata kama ni mursal, kwa sababu mursal mbele ya watu wa hadithi ni habari dhaifu, iko katika aksam za hadithi dhaifu, kwa sababu ni munqati, ni tabi'i kama anavyosema al-Iraqi, qawlu at-tabi'i ala al-mashhuri mursal au qayyiduhu bil-kabir, katika alfia yake asema hivyo, qawlu at-tabi'i ala al-mashhuri mursal. Kauli ya tabi'i akisema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mfano Zuhri aseme qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, au aelezee habari ambayo hakuna namna ile ila hiyo kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, au Urwa ibn Zubair au Nafi' maula ibn Umar au mwingine yoyote katika tabi'in aseme qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, au ataje habari ambayo hakuna namna ila iwe imetoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni habari inayotegemea wahi. Tabi akisema maneno hayo, hadithi hiyo inakuwa ni mashuhuri, inakuwa ni mursal, na hiyo ndiyo kauli mashuhuri. Tuendapo juu ya kauli mashuhuri. Tena anasema al-Iraqi katika alfia yake, qawlu tabi'i ala al-mashhuri mursal au qayyidhu bil-kabir, au ifunge kwamba qawlu tabi'i al-kabir, ifunge, sema hivyo, ifunge na kwa tabi'i al-kabir, kwa sababu kama tabi'i akiwa si katika kibaru tabi'in, pengine katika awsatu tabi'in au katika sigharu tabi'in, hawa tabi'i wako katika daraja. Kuna tabi'in ambao ni wakubwa, kina Ibn al-Musayyib, kina Hasan al-Basri na wengineo wakubwa. Wameitwa wakubwa kwa sababu jullu mashaikhihim min as-sahaba, mashekhe wao wengi ni katika masahaba, pengine asilimia zaidi ya 80 mashekhe waliochukua ilmu kutoka kwao ni masahaba. Alafu kuna tabaka ya kati na kati ambao si katika kibaru tabi'in, Maana wao ni katika wale matabiina wakati na kati. Wamepokea kutoka kwa masahaba, lakini pia wamepokea kutoka kwa tabiina wenzao wakubwa au wa marika yao. Hawa hii ni tabaka ya kati na kati. Alafu kuna wale ambao ni sighari, wadogo, tabaka nyingine hiyo. Hawa wamewadiriki masahaba, pengine mtu kadiriki masahaba wawili au mmoja, kama wale wanafunzi wa Ibn Mas'ud, wanafunzi wa Anas, wanafunzi wa Ibn Abbas. Utakuta mtu kamdiriki yeye Ibn Abbas au na sahaba mwingine wawili miongoni mwa maelfu ya masahaba. Huyu anaambia ni tabi'iyun saghir, tabi'iyun saghir. Kwa hiyo yeye mara nyingi habari au ilmu amechukua kutoka kwa baadhi ya masahaba, lakini pia amechukua kutoka kwa tabi'ina wenzake kwenye daraja ya kati au kwenye daraja ya juu zaidi. Tumeelewana? Kwa hiyo al-Imam al-Hafidh al-Iraqi Abdurrahim ibn Hussein al-Athari katika alfia yake anasema qawlu at-tabi'i 'ala al-mashhuri mursal au qayyidhu bil-kabir. Qawli ya tabi'i wa qawli iliyo mashuhuri ni mursal, au ifunge hiyo kauli, useme kwamba kauli ya tabi'i mkubwa hiyo ni mursal, kwa maana kwamba kama tabi'i akiwa ni daraja ya katikati au daraja ya chini haitwi tena mursal, itakuwa ni mu'dhal, kwa sababu kuna ihtimali ya kuanguka zaidi ya mtu mmoja. Na kauli ya tabi'i akisema amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, au akalisimulia neno jambo lililotokea wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, iwe ni baada ya hijra au kabla ya hijra, kuna ihtimali ya kuwa amepokea kutoka kwa sahaba na kuna ihtimali ya kuwa amepokea kutoka kwa mtu mwingine asiyekuwa sahaba. Kama amepokea kutoka kwa mtu mwingine ambaye si sahaba, na Ahlus Sunnah wal Jamaa wameafikiana juu ya kwamba tabaka isiyokuwa ya masahaba haikusalimika moja kwa moja. Hakuna anayesema hata mmoja kwamba tabiina wote ni waadilifu, na ndiyo maana ilipatikana bid'a katika zama za tabiina, bid'a ya Qadaria, bid'a ya Rafidha, bid'a ya Khawarij, bid'a nyingi zilizuka katika wakati wa tabi'in. Vyanzo vyake, vyanzo vya bid'a vilitokea wakati wa tabi'in. Kwa hiyo hawakusalimika. Kwa hiyo ni mahali pa ihtimali. Tumeelewana? Kwa hiyo kauli ya mwenye Al-Baiquni, Al-Manzumatu Al-Baiquniya, aliposema wa mursalun minhu sahabiyun saqat wa qul gharib ma rawa rawi faqat, maneno haya hayako sahihi katika upande wa ilmu ya hadithi, hayajasalimika, yana fihi ma fihi, kwa sababu yanasema mursalun minhu as-sahabi saqat. Mursal ni ile ambayo sahaba ameanguka, kwa maana pamekatika pale, sahaba ameondolewa. Kama tunajua kwamba aliondolewa ni sahaba, kwa nini iwe dhaifu? Na sisi kwetu sisi masahaba wote ni waadilifu. Kwa taarifu yake haiko sahihi. Wanawachuoni wameikosoa, si mimi, walioikosoa ni wanawachuoni wa hadithi, wakaona taarifu hii ina mapungufu. Nimejaribu kukaa hapo kwenye masala ya hadithi mursal. Sasa huyu Alawi al-Maliki anasema kwamba hata kama hadithi hiyo ni mursal, kwa sababu ajua kwamba mbele za watu wa hadithi, hadithi mursal si hoja, kwa sababu ni katika mafungu ya hadithi dhaifu. Haya ameyasema Ash-Shafi'i na wengineo katika wanawachuoni. Zikavuliwa, wengine wakavua baadhi ya marasili za baadhi ya tabi'in, wakazivua wakasema isipokuwa mursali fulani na mursali fulani, ya fulani na mursali fulani. Lakini tabi'i akisema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, au akaanza kulipokea na kulielezea tukio lililotujiri katika enzi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ambazo yeye alikuwa bado hajazaliwa, tukio hilo halitakubalika habari yake, hiyo ni dhaifu. Sasa asema wa in kanat mursala, hata kama ikiwa kisa hicho ni mursala, illa annaha maqbula Isipokuwa ni kwamba kisa hicho ni chenye kukubaliwa. Kwa nini? Anasema li ajli naqli al-Bukhari laha, kwa ajili ya kukinukuu kwa kinakili au kukitaja Bukhari kukitaja kisa hicho, wa atimadi al-ulama min al-huffadh lidhalika, na kwa kutegemea wanawachuoni katika mahufadhi kutegemea hilo, walikauniha, na kuwa kisa hicho fil manaqibi, ni katika kuelezea sifa njema, wal khasa'is, na mambo yenye kumhusu Mtume sallallahu alaihi wasallama, la fil halali wal haram, na sio katika mambo ya halali na haramu. Watulabu ilmi yaarifuna alfarqa fi alistidlal bil hadith, na wanafunzi au wenye kuitafuta ilmu, na kusudia wanafunzi wanajua tofauti katika kutolea dalili kwa hadithi baina almanaqibi wal ahkam, baina ya kutolea dalili katika mambo ya sifa nzuri, kutaja sifa nzuri na mambo ya hukumu. Wa amma intifa'u al-kuffari, masala mengine, wa amma intifa'u al-kuffari bi a'malihim, na ama kunufaika makafiri kwa amali zao, fafihi kalamun baina al-ulama, basi kuna ndani yake maneno baina maulama, laisa hadha mahalla bastihi, hapakuwa hapa ni mahali pa kuyakunjua kwake hayo maneno. Wal aslu fihi ma jaa fi sahihi, na al asli ndani yake au dalili iliyo ndani yake ni yale yaliyokuja katika sahihi, min at-takhfif an Abi Talib, ya kukhafifishiwa Abu Talib bitalabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kwa kumwombea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam amemwombea. Impaadhiniwe hapa. Alafu sasa turudi katika hiyo Sahihi al-Bukhari tuone al-Imam al-Bukhari anasema nini. Naam, ukirejea katika Sahihi al-Bukhari, hicho kitabu alichokitaja mwenye al-Mawsu'a Yusuf Khattari Muhammad, mwenye kitabu kinaitwa Al-Mawsu'atu al-Yusufiyya fi bayani adillati as-sufiyya. Kadhalika Muhammad Alawi al-Maliki, sheikh mkubwa wa masufi alikuwa akiishi huko Makka. Pia ametaja kwamba habari hizi tukizitaka turejee katika Sahihu al-Bukhari. Tunatakiwa sisi turudi tukaangalie. Pia akaitaja Fathul Bari ambayo ni sharhi ya Sahihu al-Bukhari. Sasa tufanye insafu, tusome habari kwenye Sahihu al-Bukhari katika hadithi nambari 500 hiyo ni juzuu ya 9 ya Fathul Bari. Tuisome hiyo hadithi, na pia tuliwahi kuisoma hadithi hii katika Umdatul Ahkam Limamu Abdul Ghani Al-Maqdisi rahimahullah ta'ala, katika Umdatul Ahkam aliitaja kwenye kitabu Nikah. Mujibu wa chapa yangu ilikuwa ni hadithi nambari 306. Tumeisomesha hapa, pia tukaitolea maelezo kidogo. Sasa nairudia na kuisoma. Anasema huku imekuja kwa sanad, hadathana al-Hakam ibn Nafi' قال أخبرنا شعيب عن الزهري قال أخبرني عروة بن الزبير أن زينب ابنة أبي سلمة أخبرته أن أم حبيبة بنت أبي سفيان رضي الله عنها أخبرتها أنها قالت. Hii ni habari mbali alafu hiyo mursali itakuja. Amesema Imam al-Bukhari ametusimulia sisi al-Hakam bin Nafi' maarufu namjua al-Bahrani قال أخبرنا شعيب بن أبي حمزة معروف عندكم عن الزهري أمين محمد بن مسلم بن عبيد الله بن شهاب الزهري قال أخبرني عروة بن الزبير بن العوام أن زينب ابنة أبي سلمة أخبرته، kwamba Zainab binti wa Abu Salama amemuelezea yeye anna Umma Habibata, kwamba Ummu Habiba binta Abi Sufyana, mtoto wa Abu Sufyan, akhbaratha, alimuelezea radiyallahu anhuma, annaha qalat, kwamba yeye Ummu Habiba radiyallahu anha alisema kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, Alimpelekea ombi Mtume sallallahu alaihi wasallam, amwambia inkih ukhti ibnata Abi Sufyan, muoe dada yangu mtoto wa Abu Sufyan. Yeye ana dada yake huyu Ummu Habiba, ana mdogo wake au dada yake. Kwa hiyo anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, muoe mdogo wangu ya Rasulullah. Qal, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, awa tuhibbina dhaliki, je, wewe walipenda hilo kwamba mimi ni muoe mdogo wako? Faqultu na'am, nikamwambia ndiyo. Lastu laka bimukhliyatin, sikuwa mimi kwako wewe ni mwenye kupwekeka, siko peke yangu mimi. Wa ahabbu man sharakani fi khairin ukhti, na ninayempendelea zaidi katika yule ambaye atashirikiana na mimi katika kheri ni ndugu yangu, dada yangu. Unaki hapa na kheri. Sasa kama kuna mtu ambaye mimi napendelea nishirikiane naye katika kheri hii tulionayo ni mdogo wangu mimi, muoe. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam inna dhalika la yahillu li, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakika hilo si halali kwangu. Qalat, akasema Ummu Habiba, fa inna nuhaddathu, hakika sisi tunazungumzwa au tunaambiwa, annaka turidu an tankiha binta Abi Salama, kwamba wewe unataka kumuoa binti wa Abu Salama. Tuambiwa hivyo, tusikia habari, kuna uvumi kwamba wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam unataka kumuoa binti wa Abu Salama. Qala binta Ummi Salama, Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza binti wa Ummu Salama? Qultu na'am, akamwambia ndiyo. Qal, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, innaha law lam takun rabibati fi hajri, hakika yeye huyo mtoto huyo wa Ummu Salama au Abu Salama, laiti asingekuwa yeye ni mtoto wangu wa kufikizia au mtoto wangu wa kumlea, ma halat li, asingekuwa halali kwangu. Yani mtoto Ummu Salama mimi nitamuoa vipi wakati mimi nimemuoa mama yake? Ni rabibati, mtoto wangu wa kumlea. Sasa hata kama asingekuwa ni mtoto wangu wa kumlea mimi, bado angekuwa si halali kwangu mimi. Innaha, hakika huyo binti, labnatu akhi min arradhaa, ni mtoto wa ndugu yangu wa kunyonya. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam na Abu Salama wamenyonya pamoja. Mtume sallallahu alaihi wasallam na Hamza na Abu Salama wote hawa wamenyonya pamoja kwa Thuwaiba. Kwa hiyo huyu Abu Salama ni ndugu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kunyonya. Arda'atni wa Aba Salamata Thuwaibatu, Thuwaiba ameninyonyesha mimi na Abu Salama. Kwa hiyo Abu Salama ni ndugu yangu kwa kunyonya, mtoto wake mimi ni mtoto wangu. Fala ta'ridanna alayya banatikum, msinionyeshe mimi watoto wenu wa kike, wala akhawatikum, wala dada zenu, msinionyeshe mimi. Sasa baada ya kutaja habari hii, hii habari imeishia hapa kwa sanadi yake. Mazungumzo ya Ummu Habiba mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mazungumzo na mume wake ambaye ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mazungumzo hayo yametajwa kwa sanadi hiyo. Hadathana al-Hakam ibn Nafi' قال أخبرنا شعيب عن الزهري قال أخبرني عروة ابن الزبير أن زينب ابنة أبي سلمة أخبرته أن أم حبيبة بنت أبي سفيان رضي الله عنهما الحديث. إمام البخاري akasema hivi, قال عروة، قال عروة، amesema Urwa. Kwanza yeye hakutaja sanadi yake, kasimuliwa na nani, kutoka kwa nani, kutoka kwa nani, mpaka amesema Urwa. Na Urwa naye kaelezewa na nani hakusema, amesema tu, amesema Urwa. Wa Thuwaibatu maulatun li Abi Lahab, Thuwaiba ni maula wa Abu Lahab, huri wa Abu Lahab, alikuwa ni mtumwa akaachwa huru na Abu Lahab.
Kana Abu Lahab a'taqaha, Abu Lahab alikuwa amemwacha huru. Sikizeni maneno vizuri kabisa. Thuwaiba alikuwa ni huri wa Abu Lahab. Abu Lahab alimwacha huru Thuwaiba. Faardha'at an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na Thuwaiba alimnyonyesha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mpaka hapo. Kisha asema falamma mata Abu Lahab, wakati alipofariki Abu Lahab, uriyahu ba'dhu ahlihi bisharri hiba, walioteshwa baadhi ya jamaa zake akiwa katika hali mbaya. Jamaa zake walioteshwa, yani kuna baadhi ya jamaa zake walioteshwa, walimuota akiwa katika hali mbaya. Maneno haya anasema nani? Ha? Maneno haya anasema Urwa. Alipofariki sasa Abu Lahabi, kuna baadhi ya watu katika familia yake walimuota usingizini, haikuelezwa hiyo baadhi ni nani. Walimuota ndoto ya usingizini akiwa katika hali mbaya. Qala lahu, akamwambia yeye, akamuuliza hiyo baadhi, huyo aliyemuota akamuuliza, madha laqita, umekutana na nini? Umepata nini ewe Abu Lahabi? Qala lahu Abu Lahab, lam alqa ba'dakum khaira, akasema Abu Lahabi, sijapata baada yenu, sijakuta baada yenu khairi yoyote. Ghaira anni suqitu fi hadhihi bi'taqati Thuwaiba, isipokuwa mimi ninanyeshwa maji katika hili. Akaishiria huu wazi uliopo baina ya gumba na ibham, nanyeshwa kupitia hapa, nanyeshwa maji mimi kupitia katika sehemu hii, bi'taqati Thuwaiba, kwa sababu ya kumwacha huru kwangu Thuwaiba. Lam alqa ba'dakum khaira, sikukutana baada yenu nyinyi na kheri yoyote. Ghaira anni suqitu, isipokuwa kwamba mimi nimenyeshwa maji, fi hadhihi, katika hili, bi'taqati Thuwaiba, kwa kule kumwacha kwangu huru Thuwaiba. Hapa akasema alhiba bikasri alhai almuhmala alhala, bisharri hiba ay bi sharri hal, kwa hali mbaya kabisa. Kavurugika Abu Lahab, una nini wewe? Sasa mimi bwana sijapata kheri yoyote isipokuwa nimenyosheleza kupitiwa katika sehemu hii kwa sababu ya kumwacha huru Thuwaiba. Kwa hiyo hii ndio habari iliyopo katika Sahihu al-Bukhari. Sasa ukitazama kwa undani kabisa hiyo habari, hakuna habari ya kwamba anafanywa tahfifu siku ya Jumatatu. Kwanza hiyo habari haipo. Rejea kwenye Sahih Bukhari kila Jumatatu, hakuna habari ya Jumatatu hapa. Swali, umetoa wapi Jumatatu? Iwe Jumatatu, Jumanne, Jumatano, wewe umetoa wapi habari hii? Nakwambia nani? Sio nataka turejee kwenye Sahihi al-Bukhari, si ndio hii? Au kuna nyingine? Sasa kwenye Sahihi al-Bukhari hakuna habari ya Jumatatu wala Jumanne wala Jumatano. Kadhalika hakuna habari ya kwamba Thuwaiba alimpa bishara Abu Lahab, hakuna. Sasa nyinyi mmetoa wapi maneno mengine? Lakini mkisongeza maneno wanakusema rejea Sahih Bukhari. Sahih Bukhari ipi? Sasa uzuri ni kwamba kitabu Sahihi Bukhari ni kitabu cha zamani sana. Al-Imam al-Bukhari amefariki mwaka 256 Hijiria, siku nyingi sana. Kwa hiyo kimeshereheshwa, kimefafanuliwa na wanawazuoni mbalimbali. Al-Hafidh bin Hajar ambaye sasa huyu pia ametaja Fathul Bari, kwa maana turejee katika Fathul Bari. Al-Hafidh bin Hajar katika Fathul Bari ana ufafanuzi huu nitakaotaja. Kwanza Al-Hafidh bin Hajar rahimahullahu ta'ala anaelezea kuwa habari hii ya Urwa ni mursal, kwa maana ni habari dhaifu.
Ni habari ambayo haikuthibiti, ni habari mursal. Yeye anaeleza hivyo. Hilo ni jambo la kwanza. Tabini ndio haraka haraka kidogo, sina taratibu sana. Jambo la pili analoeleza Al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala kwamba habari hii ambayo ni mursal na hiki kisa kilichotajwa cha Urwa cha kuthibitisha kwamba Abu Lahabi anapata takhfifu ni habari inayopingana na dhahiri ya Qur'an. Al-Hafidh anasema hivi katika Fathul Bari juzu hii ya 9 ukurasa 182, anasema maneno haya: wa fil hadith, na kuna katika hadithi hii dalalatu ala anna al-kafira qad yanfa'uhu al-amalu as-salihu fil akhirah, kuna ushahidi juu ya kwamba kafiri huenda zikamfaa yeye amali njema huko akhira katika hii hadithi. Lakinahu mukhalifun li dhahiri al-Qur'an, lakini hilo ni lenye kukhalifiana na dhahiri ya Qur'an. Qala Allah ta'ala: waqadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an manthura. Al-Hafidh Ibn Hajar anasema tukayatanguliza, tukayaleta yale ambayo au tukayaelekea yale ambayo wameyatenda katika amali, tukayafanya kuwa ni vumbi lenye kupeperushwa, tukawa ni vumbi tu, kwa maana hakuna kitu kilichobaki, vumbi lenye kutifuliwa hivyo. Kwa hiyo hili jambo la kwanza, maneno haya yanapingana na dhahiri ya Qur'an. Jambo jingine ambalo ni muhimu pia kulifahamu, anasema Al-Hafidh, hiki kisa cha Urwa kinapingana na yale yaliyomo kwenye vitabu vya sira kwamba Abu Lahabi alimwacha huru Thuwaiba kwa kuwa amempa bishara ya kuzaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Al-Hafidh bin Hajar analikataa hilo, anasema kwamba Abu Lahabi hakumwacha huru Thuwaiba wakati ule. Abu Lahabi alikuja kumwacha huru baadaye, baada ya muda mrefu ndio akaja akamwacha huru Thuwaiba, tena akasema bidahrin tawili. Akasema Al-Hafidh katika Fathul Bari kwenye ukurasa wa 181 anasema walladhi fi siyari. Kwa hiyo jambo hili kwanza lapingana na Qur'an, dhahiri ya Qur'an. Jambo la pili lapingana na yale yaliyomo kwenye vitabu vya sira. Tumeelewana? Anasema walladhi fi siyari, jambo ambalo liko katika vitabu vya sira, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallama kana yukrimuha, kwamba mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akimkirimu. Wa kana tadkhulu alayhi baada ma tazawaja Khadija, na kwamba alikuwa akiingia kwa mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kuwa mtume kashamuoa Khadija. Wa kana yursilu ilaiha asila min almadina, na alikuwa akimpelekea kiunganishi kutokea Madina, akimpelekea posho na vitu vingine. Ila an kana baada fathi Khaybar, mpaka baada ya mwaka wa fathu Khaybar, matat, akafariki Thuwaiba. Wa mata ibnuha Masruh, na akafariki pia vile vile mtoto wake Masruh. Kadhalika akaendelea asema qawluhu wa kana Abu Lahab a'taqaha, mpaka mwisho wake akasema dhahiruhu anna itqaha laha kana qabla irdha'iha, dhahiri yake ni kwamba kumwacha kwake huru kulikuwa kabla ya kumnyonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallama, kabla yeye Thuwaiba hajamnyonyesha Mtume alishaachwa huru. Walladhi fi siyari yukhalifuhu, na lile ambalo liko katika sira linalikhalifu hilo, linapingana na hilo. Wa huwa anna Aba Lahab a'taqaha qabla alhijra, na hilo ni kwamba Abu Lahab alimwacha huru Thuwaiba kabla ya hijra. Wadhalika ba'da al-irdha'i bidahrin tawil, na hilo ni baada ya kumnyonyesha kwa muda mrefu kabisa. Waongo hao, waongo kweli kweli, umeelewa?
Yeye alikuja kumwacha kabla ya hijra, alimwacha huru. Abu Lahabi alimwacha huru mtumwa wake Thuwaiba kabla ya hijra kidogo, na hapo kashamuonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam bidahri tawil. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipewa utume akiwa na umri, ana miaka mingapi? Miaka 40. Alifanya hijra akiwa na miaka mingapi? 52. Sasa nyuma kidogo tu kabla hajafanya hijra, pengine alikuwa na miaka 50 mathalan, ndio Abu Lahabi alimwacha huru mtumwa wake. Haya, tukisema kwamba alikuwa na miaka 50, mtoto yeye miaka mingapi? 45. Miaka 45 anyonya tu. Akamwacha huru lini? Sasa maelezo yanaonyesha kwamba maelezo haya ambayo qala Urwa inaonyesha kwamba Thuwaiba aliachwa huru kabla ya kumnyonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati alipopeleka bishara tu, kwa sababu sasa alianza kunyonyeshwa na mama yake, kisha ndio akafuatia Thuwaiba kumnyonyesha. Sasa alipotoa bishara, Abu Lahabi akamwacha huru. Lakini habari zilizopo katika vitabu vya siyar vinaonyesha ya kwamba Thuwaiba aliachwa huru na Abu Lahabi kabla ya hijra kwa muda mfupi, na wakati huo alikuwa kashamnyonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam bidahri tawili, kwa muda mrefu kabisa. Tumeelewana? Haya ndio yaliyo katika Fathul Bari. Lakini Alawi Malik akasema, na huyu khatari kweli kweli tena, akasema rejea Fathul Bari, Fathul Bari huko. Ukirejea katika Fathul Bari wakuta habari nyingine, kwa sababu sio watu wavivu. Shamba Fathul Bari basi pengine wala hana, sasa Fathul Bari ipo hana, au kama anayo imejaa vumbi, wala hasomi mtu, kwa sababu watu wavivu. Sasa wanatumia ile njia ya uvivu wa watu kurejea au hawa ya nafsi katika kuwadanganya. Kwa hiyo nukta hii wanawachuoni pia wanathibitisha hili. As-Sa'di Az-Zuhri, Ibn Sa'di Az-Zuhri kwenye kitabu chake At-Tabaqat al-Kubra ametaja, lakini habari yake fihi ma fihi, kwa sababu anaipokea kutoka kwa Muhammad bin Umar al-Waqidi. Lakini pia inatilia nguvu katika upande huu kwamba Bibi Khadija alikuwa akimbembeleza Abu Lahab amuuzie Thuwaiba ili amwache huru. Abu Lahab alikuwa anakataa. Wakati huo Khadija ni mke wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Niuzie mimi huyo, niuzie mimi, hataki. Akakataa mpaka akafariki Khadija. Kadhalika Al-Hafidh Ibn Abd al-Barr katika tarjama ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada ya kutaja habari za Thuwaiba kumnyonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema hivi: wa a'taqaha Abu Lahab baada ma hajara an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ila al-Madina. Sasa yeye ndo anathibitisha kwamba hiyo itqi yenyewe, i'taqi yenyewe ilifanyika baada ya hijra, na Abu Lahab alimwacha huru Thuwaiba baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipohamia Madina. Ibn Abd al-Barr ana kitabu chaitwa Al-Isti'ab bi ma'rifati al-ashab. Al-Isti'ab, ukiacha mbali ile at-Tamhid lima fi Muwatta min al-asanid, ukiachilia mbali kitabu chake Al-Istidhkar, pia ana kitabu chaitwa Al-Isti'ab fi ma'rifati al-ashab. Anasema wakanat Thuwaibatu tadkhulu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ba'da ma tazawwaja Khadijata fayukrimuha. Thuwaiba alikuwa akiingia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amemuoa Bibi Khadija, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimkirimu Thuwaiba. Fayukrimuha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa tukrimuha Khadija, na Khadija pia alikuwa akimkirimu. Wa hiya yawmaidhin amatun, na hali ya kuwa yeye kwa wakati huo bado ni mtumwa, mjakazi. Thumma a'taqaha Abu Lahab, kisha akamwacha huru yeye Abu Lahab. Abu Lahab akamwacha huru. Msikia habari hizo? Wakati Mtume swalla sallam akashaoa, yuko na mke wake Bibi Khadija Ummul Mu'minin, mama Khadija, anakwenda kwa Mtume swalla sallam. Mtume alikuwa akimkirimu Ummul Mu'minin Khadija, alikuwa naye akimkirimu.
Na yeye wakati huo alikuwa bado ni mtumwa. Kisha ndio Abu Lahab akaja akamwacha huru. Kwa hiyo sasa hii inatilia nguvu wapi? Kwenye kisa cha kutoa bishara kwamba alimpa bishara Abu Lahabi kisha Abu Lahabi akamwacha huru, au yatia nguvu kwa upande huu ambao unaonyesha kwamba kisa hicho ni dhaifa, kisa dhaifa makdhuba. Haya, lakini pia wana wachuoni wanaeleza kwamba nifupishe labda suala la kwamba Abu Lahabi alikuwa akifanywa takhfifu kila siku ya Jumatatu. Huu ni uongo mwingine wa masufi, uongo mwingine wa masufi. Maneno hayo hayapo katika riwaya ya nani? Katika riwaya ya Sahih al-Bukhari. Kwenye Sahih al-Bukhari qala Urwa, hilo neno halipo. Wala jambo jingine tena, wala hakuna neno la kwamba Thuwaiba aliachwa huru kwa sababu alitoa bishara, hilo pia halipo. Sasa sijajua mwatoa wapi habari zenu. Lakini jambo jingine kubwa, huyu bwana ameeleza hapa Alawi al-Maliki akasema kisa hiki amekipokea Bukhari katika kitabu Nikah na akakinakili Al-Hafidh Ibn Hajar, sawa. Kisha akasema japokuwa kisa chenyewe ni mursala, lakini chenye kukubaliwa katika kwa sababu ya kupokewa na Bukhari. Sasa sijui anaelewa anachokisema au anakusudia au ndio ile ada ya kwamba watu wengi, yani ilmu ya hadithi ni jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amewahusisha nalo ahlus sunnah, kwamba ahlus sunna peke yao ndio wamehusishwa na ilmu hii kwa asilimia kubwa aghlab, na watu wa bid'a kila wanapojaribu kuingiza kichwa katika jambo hili wanazama, hawaibuki. Wakiibuka wameibuka hali ya kule mizoga, yani hawaipati elimu hii. Kila wanapojaribu hamna kitu. Yani mtu anaweza akasoma elimu ya hadithi istilahati tu, akazisoma zile istilahati akazijua, lakini tatbiki sasa utamwona kwamba na huyo Alawi al-Maliki ukisoma kwenye kitabu Hadhihi Mafahimuna cha Sheikh Saleh Ali Sheikh alipokuwa akimjibu Sheikh Muhammad Alawi al-Maliki kwenye kitabu chake Mafahimu Yajibu an Tusahhah, utaona amemfanya kama vile yani labda profesa anamjibu mwanafunzi wa darasa la 4, namna alivyomcheza katika elimu ya hadithi hayumo kabisa, kwamba mwanafunzi wa darasa la 4 pengine kaandika insha, sasa profesa anamkosoa, si mwalimu wa shule ya msingi, profesa anamkosoa yule, yani anamchachafsha ni kwa ufupi. Kwa nini? Kwa sababu yani hawana ile uwezo wa kuzungumza elimu ya hadithi. Utasemaje kwamba kisa hiki kimekuwa kinakubalika kwa sababu kakipokea Bukhari? Yani hujui kwamba Bukhari hutaja habari ziko katika usul na nyingine ziko ghairi katika isiyokuwa usul, na kuna ambazo ni muallaka na kuna ambazo muallaka kwa sigha ya tamrid na nyingine si kwa sigha ya tamrid, na kuna yani kuna nyingine zitajwa kwa shawahid na mutabaat. Yani yeye haelewi jambo hili. Sasa kama elewi, basi kuna kazi kubwa sana kuzungumza na hawa watu katika mambo haya ili waweze kutuelewa. Kwa hiyo al-Imam al-Bukhari wakati mwingine hutaja habari katika sahihi yake, wala sio katika usuli ya kitabu chake. Haitaja tu, haikusihi nyingine, haitaja kwa sababu si katika sharti ya kitabu chake, si katika zile usuli. Sasa lugha hii naweza kusema ni lugha imekaa kitaalamu zaidi, na hakika yeye anaielewa lugha hii, lakini kwa nini kwenye tatbiki analeta maneno kama haya? Haya, anasema kwa sababu kaipokea Bukhari. Halafu sababu nyingine aliyoitaja kwamba wanawachuoni wamekitegemea kitabu hicho. Halafu habari hii imekuja katika kuelezea sifa nzuri Na mambo yenye kumhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam na si katika halali na haramu. Sasa mimi nitamjibu kwa jambo dogo. Sasa wewe kisa umekileta kwa ajili ya kueleza sifa nzuri na mambo yanayomhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam, au ukitaja kwa ajili ya uhalali wa maulid? Maana tunazungumza halali haramu, alafu wasema kwamba hiki kisa kinakubalika kwa sababu kimepokewa na Bukhari na kwa sababu wanawachuoni wanategemea Sahih Bukhari, na hiki kisa katika manaqib na khasais, sio katika halali na haramu. Sisi tunazungumzia halali na haramu. Je, tafaa kukitumia katika halali na haramu? Sasa ukisema si katika halali na haramu, maana yake nini? Kwa maulidi si halali si haramu. Tunataka hukumu ya al-ihtifalu bil maulid ni halali au haramu. Sasa wewe umekileta kisa hiki kama kutuambia kwamba halali, alafu hapo unatuambia sio katika halali na haramu. Hali kama hii unaweza kuwadanganya hao mnawafikia nao katika mambo yenu, eh? Lakini si kila mtu anaweza kukubaliana na maelezo haya. Kwa hiyo kitu kingine sasa ambacho Al-Hafidh pia amekigusia, ambacho ni kikubwa kabisa cha kuvunja kila kitu, ndoto. Yaani yote haya masala ya arru'a wal manamat, hii ndio jambo la mwisho kabisa, kwa sababu habari inaeleza kwamba qala Urwa wa Thuwaiba akaeleza, falamma mata Abu Lahab uriyahum ba'dhu ahlihi bisharri hiba, wakati alipofariki Abu Lahab walioteshwa baadhi ya jamaa zake, walioteshwa baadhi ya jamaa zake wakamuota yeye akiwa katika hali mbaya. Hii ni nini? Ni ndoto ya usingizini, mtu amelala akoroma ile aota. Sasa Abu Lahab yule aota. Suali, je, ndoto hasa zile adghafu ahlami, ndoto mparaganyiko, mchanganyiko zile na mparaganyiko, ni hoja katika sheria kwamba babake aliota? Jambo ambalo wameafikiana juu yake Ahlus Sunnah wal Jamaa ni kwamba ndoto sio hoja kwa ijmaa ya wanawachuoni wa Kiislamu. Ndoto sio hoja katika mambo ya kisheria kwa ijmaa ya Waislamu. Yani wanawachuoni wote wameafikiana juu ya jambo hilo. Ahlul Islami mujmi'un anna ash-shar'a la yathbutu birru'a wal manamat, sheria haitathibiti kwa ndoto. Vyovyote atakapokuwa aliyeota, awe ni mwanachuoni mkubwa sana au katikati au mdogo au talibu ilmu au fasik, isipokuwa manabii tu. Ndoto za mitume ni wahi. Sasa huyu walioteshwa baadhi ya jamaa zake, tumeelewana, baadhi ya jamaa zake Abu Lahab. Sasa Al-Hafidh bin Hajar rahimahullahu ta'ala ana maneno hapa kuhusu jambo hili, ni vizuri tukamrejea yeye tukaangalia sasa anasema nini. Anasema Al-Hafidh bin Hajar katika ukurasa wa 182 anasema wala taqdiri, maneno yameanza mwanzo tu, lakini anasema wala taqdiri, yani ameeleza habari kwamba hii ni mursal, arsalahu Urwa walam yadhkur man hadathahu bihi. Habari hii ni mursal, ameifanyia irsali Urwa na hakutaja Urwa aliyemsimulia. Urwa hakutaja aliyemsimulia. Hili ni jambo la kwanza. Sasa anasema wala taqdiri an yakuna mausulan, na tuendapo juu ya kukadiria kuwa ni mausuli, habari hiyo imekuja si mursali, imeungwa kwa sanad kutoka kwa fulani, kutoka kwa fulani, kutoka kwa fulani, tujalie hivi ni mausuli. Labda pengine tuambie kwenye kitabu fulani huko imekuja mausula. Haya, anasema Al-Hafidh, hata tukiikadiria kwamba ni mausuli, Falladhi fi lkhabari ru'ya manamin, lile ambalo liko katika habari hii ni ndoto za usingizini. Ru'ya manamin ni ndoto za usingizini. Zina nini? Anasema fala hujjata fihi, hakuna hoja ndani yake, hakuna hoja ndani yake. Ndani ya nini? Ndani ya ndoto au ndani ya habari hiyo hakuna hoja, kwa sababu ni ru'ya manam. Hilo jambo la kwanza. Anaendelea kuwagaragaza kabisa, anamaliza habari zao. Anasema walaalla alladhi raaha lam yakun idhaka aslama ba'du, na huenda huyo aliyoiota hakuwa amesilimu bado, pengine jikafiri jingine hilo mbali nayo limeota. Haiwezekani, kwa sababu ni baadhi ya jamaa zake, pengine jamaa zake mmoja ni kama kafiri ndio kaota sasa. Leo unachukuaje habari ya kafiri? Utajibu nini? Al-Hafidh katika Fathul Bari anasema walaalla alladhi raaha, na huenda huyo aliyeiota lam yakun idhaka aslama ba'd, hakuwa kwa wakati huo amesilimu. Fala yuhtaju bihi, basi hapatatolewa hoja kwa hilo, hapatolewi hoja kwa hilo, hiyo sio hoja. Akaendelea kisha akasema واما عياض فقال انعقد الإجماع على أن الكفار لا تنفعهم آمالهم ولا يثابون عليها بنعيم ولا تخفيف عذاب وإن كان بعضهم أشد عذابا من بعض. Akaendelea aliendelea, lakini sisi tunakusema jamaa hii ni ndoto ya usingizini, kama vile ndoto za Alinacha, ndoto kama ndoto za Alinacha, sawa. Sasa utakaojenge sheria wewe wapambana na watu kweli kweli, kumbe kuna jikafiri moja huko ndio limeota kwamba Abu Lahab kafanya hivi na hivi, alafu wewe waleta kwamba ndio Abu Lahab mwenyewe. Nani kasema hivi? Umayya bin Khalaf. Tena sio kasema, kaota. Dini ya Kiislamu iende namna hiyo. Wewe rejea vitabu vyote utaliona. Alafu jambo la ajabu sasa, wala ajaibu jamma, na maajabu yako mengi sana. Katika miongoni mwa maajabu hayo, huyu Alawi al-Maliki, Muhammad Alawi ibn Abbas al-Maliki, baba yake sasa yeye Muhammad Alawi au Muhammad ibn Alawi ibn Abbas al-Maliki, baba yake anaitwa Alawi ibn Abbas al-Maliki. Baba yake huyo Alawi ibn Abbas al-Maliki ana kitabu chaitwa Nafahatul Islami min al-Balad al-Haram, Nafahatul Islami min al-Balad al-Haram, kwenye ukurasa wa 164 mpaka 165 alikuwa anaelezea katika kuipinga. Kuna barua umumu mitaani ilikuwa ikitambaa hata huku kwetu, ilikuwa imeandikwa Kiswahili, barua ya mtu mmoja akiitwa Sheikh Ahmad. Sheikh Ahmad anajifanya kwamba yeye alikuwa ni mtu mtumishi akihudumu kwenye kaburi la Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Si nani ameshaona barua hizo? Zimetambaa kwa watu wengi, ilikuwa waambiwa ukichapisha hizo si utapata hiki, utapata hiki, ukipuuza utafanya hivi na hivi, utapata balaa hili.